Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Si ajabu kuweza kusikia kwamba mtu wako karibu ameweza kuwa adui yako, ni kitu cha kawaida kabisa, lakini pia haijaandikwa popote kwamba yule mtu wako wa karibu anayekuja kuwa adui yako basi hupaswi kumshukuru kwa kitu ambacho amewahi kufanya katika maisha yako. Unaruhusiwa kumshukuru kama ameweza kukutoa katika hatua moja kukupeleka katika hatua nyingine, na ndivyo ambavyo imeweza kutokea kwa aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, namzungumzia Tanasha Donna kutokea kule 254. Basi ameweza kugeuka nyuma na kutoa shukrani za kipekee kwa baba, kwa mzazi mwenzake. Namzungumzia Diamond Platnumz ambaye pia amewahi kufanya naye baadhi ya vigoma na ameweza kumweka katika platform ya mziki kwa namna moja ama nyingine. Huyo ni star wa muziki nchini Kenya Tanasha Donna, basi ameweza kumshukuru mzazi mwenzake Diamond Platnumz ambaye alishirikiana naye kwenye wimbo wa Gere baada ya wimbo huo kuingia basi kwenye rekodi za orodha ya nyimbo zilizotazamwa zaidi kwenye mtandao wa YouTube barani Afrika kwa mwaka wa 2020. Of course, kupitia ukurasa wake wa Instagram Tanasha Donna ameweza kuposti orodha hiyo ambayo inaonyesha Gere ikiwa imetazamwa mara milioni 22.2 huku basi ikikamata nafasi ya saba kwenye orodha hiyo na kumaliza na ujumbe huu hapa ambao mimi nitaenda kunukuu kwa lugha ya Kiswahili. Shukrani sana wimbo wangu na baba Nasibu Jeyara Diamond Platnumz Gere umekuwa kati ya nyimbo zilizotazamwa zaidi YouTube mwaka 2020. Namshukuru Diamond Platnumz kwa kuniamini na kuamua kushirikiana na mimi. Asante kwa mashabiki zangu ambao wamekuwa wakiniunga mkono na wakiendelea kuniunga mkono. Baada ya Tanasha basi kuandika ujumbe huo, Diamond Platnumz basi hakuwa nyuma, alipita naye akaacha komenti yake na kuandika kwamba Angels, yani Nasibu Jeyara mam, kaika emoji hizo ni fire fire. Lakini Diamond na Tanasha walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na kufanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja wa kiume anayejulikana kwa jina la Nasibu Junior, lakini pia mtoto huyu ameweza kuzaliwa siku moja na baba yake Diamond Platnumz, namzungumzia Oktoba 2. Lakini penzi la hawa wawili halikuweza kudumu kwa muda mrefu, wakaachana na kila mtu akaendelea na maisha yake. Basi posti hiyo aliyoiandika Tanasha Donna mimi nitaenda kuinukuu kwa kuwa nimekusogezea tu kwa lugha ya Kiswahili. Basi alichokiandika yeye ameandika "Hug thanks Gere by myself and Baba Nasibu Junior made it to most viewed African songs on YouTube 2020. Grateful to Diamond Platnumz for believe me and collaborate with me on such a big town and to support who supported me and continue believe in me so far. I cheers to a great 2021 inshallah. The dream continues." Ndo hivyo basi Diamond akaja pale chini kuandika NJ's mom akimaanisha Nasibu Junior mom. Hicho ndicho kitu ambacho basi leo kimeweza kuhappen kunako mitandao mbalimbali ya kijamii ambapo kweli cheti hiyo ya Most Viewed African Songs on YouTube 2020 imeweza kutoka siku hii hapa ya leo, lakini ameonekana mtu mzima pia Diamond Platnumz kuweza kutake over sana nyimbo zake nyingi, lakini pia nyimbo ambazo amekuwa collaborating zimeweza kuwa ni nyingi sana katika chati hiyo. Kwa hivyo ni Diamond ambaye ameongoza kwa Afrika nzima kuweza kuwa na nyimbo nyingi kama hizo ambazo zimetazamwa zaidi barani Afrika. Mtu mzima Diamond Platnumz kutokea 255 ameweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, huku Jeje ndo ikishikilia nafasi ya kwanza na yenyewe ni kutokea kwa Diamond Platnumz ambapo imetazamwa na watu 41.1,000, lakini pia Duduke ya Simi kutokea pale Nigeria imeshika nafasi ya pili ikitazama kwa watu milioni 29.2, huku basi Wah ya Diamond Platnumz ikiwa na muda mfupi sana ikiwa imemshirikisha Koffi Olomide, ikitazamwa na watu milioni 25.1, lakini ni muda mfupi sana tofauti na nyimbo zingine zote. Nyimbo hiyo haina hata miezi 3 tangia imeweza kutoka. Lakini nyimbo ya nne.
Ni Nobody ya DJ Neptune, lakini J Boy, Mr Az kutokea Nigeria pamoja na Ghana wenyewe ukiwa umetazamwa na watu milioni 25, huku nyimbo tano ikienda kwa Vibration, Fireboy kutokea pale Nigeria ikiwa imetazamwa na watu milioni 23.2 viewers, lakini pia Te Amo ikiwa nafasi ya sita kutokea kwa mtu mzima Rayvanny kutokea pale 255 WCB Wasafi Classic Baby Tanzania ikiwa imetazamwa na watu milioni 22.4, huku basi nafasi ya saba kutoka nafasi ya saba Gere kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ambaye ndo ameweza kushukuru kwa hicho kitu ambacho kimetokea. Ni Tanzania pamoja na Kenya, ni collaboration hiyo imefanywa ni kutokea 255 pamoja na 254 ambapo imetazamwa na watu milioni 22.2. Huku basi nafasi ya nane ikiwa imeshikiliwa na Dusuma Otile Brown Medi kutokea Kenya ikiwa imetazamwa na watu milioni 19, huku nafasi ya tisa ikishikwa na Olandi kutokea akiwa nyimbo ya Olandi ikiwakilishwa vyema na mtu mzima Innoss'B kutokea pale Congo ikiwa imetazamwa na watu milioni 17.9, huku basi nafasi ya 10 ikiwa ni Shekere ya kwake Yemi Alade kutokea pale Nigeria ikiwa ina watazamaji milioni 16.4. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza ku happen and then ujumbe huu ambao ameweza kuandika tena Shadona ameweza basi kuwaamsha tena na sisi tukaweza kuzipata habari zetu kutokea huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watanzania hawajakuwa nyuma kuweza kutoa maoni yao na vitu vingine kama hivyo. Wakenya na wenyewe unajua, siku zote Wakenya huwa lazima wachokoze Tanzania, ni kama vile ni watani fulani hivi, na wenyewe Wakulungu wanaoitaga ni mashemeji zetu. Ben Poka chukua kitu kule, Diamond kacha damu yake kule, na vitu vingine kama hivyo, na wengine wengi wengi wengi, lakini pia Tanzania tumewazidi kwa vitu vingi sana, ama nini hivyo tu. Kwa hivyo lakini bado show tuna show love na wao, mapenzi yapo, ma collaboration ni mengi, yani kushirikiana ni kwingi. Kwa hivyo basi Tanzania na Kenya ni wamoja tu. Tukiona Mkenya kafanikiwa inakuwa shout out sana, lakini tukiona Mtanzania wa Kenya pia na wenyewe ukiona Mtanzania katusua inakuwa hivyo. Na watu kama hivyo. Tunaona Kenya katika listi hii basi wapo nyuma sana, lakini Watanzania wawili takriban wameingia, namzungumzia Diamond Platnumz pamoja naye Rayvanny. Lakini tukiangalia pia kuna ushirikiano katika nyimbo baadhi, katika nyimbo mbili kama hiyo tena Shadona, lakini pia nyimbo ya Otile Brown, ile nyimbo ya Dusuma pia na yeye ameweza kushirikishwa mtu kutokea Kenya, namzungumzia Medi, na yeye ameshirikishwa huko. Hizo nyimbo ambazo ameshirikishwa, hivyo tunapata kuona majina ya Tanzania na Kenya yameapia, lakini Nigeria pia yameapia sana. Lakini tunasema Diamond ameongoza kwa kuwa ameingiza huko nyimbo ya Jeje, nyimbo ya Wa pamoja na Gere, na tunaposema kwamba Diamond ametusua na ameongoza sana katika most viewers the African songs on YouTube 2020. Congratulations kwake Diamond Platnumz. Siku zote unaambiwa kwamba mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kuna ambao wanatoa ya kwao, lakini mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Diamond Platnumz anaendelea kufanya vizuri na anaipeperusha sana bendera ya Tanzania. Hakuna budi kuweza kumpa ongera zake kwa kitu ambacho anaendelea kukifanya. Embo hapo chini katika comment section unayo nafasi ya kuweza kuniambia hapo chini kwamba unahisi ni nini hasa kinaweza kutokea? Umeipokea vipi cheti hiyo ya Most Viewed on YouTube 2020? Umeipokea vipi? Vipi kuhusiana na ujumbe wa Tanasha? Una ujumbe gani kwa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ambao wamewakilisha Afrika kwa kutokea hapa Tanzania? Basi unayo nafasi ya kuweza kuniachia ujumbe wako ama maoni yako hapo chini katika comment section. Kwenye mic nilidondoka Queen of Social Media, ambaye ndo tuna kazi moja tu ya kuweza kukuhabarisha, kukuburudisha kupitia hapa hapa ndani ya Public Media, kwa kuwa hii hapa ndio mahakama halisi ya burudani. Mimi natia nukta. Till next time, bye bye.